You very, very much.
Excellency, pleasure to meet you again. It's a great pleasure. It's a great pleasure.
Thank you. Thank you. And I hope this joint venture farm will be under your supervision and your guidance in the future to be on the right track always.
That's right. I'll keep you on.
Thank you very much.
I will sit down.
Okay.
ممكن تفتح الباب.
So we can open it.
You can open it. افتح الباب.
ما شاء الله.
The door has been already opened.
Now, that's right. It is open. This is it symbolizes that you welcome Zanzibar all the time.
Yeah. Thank you very much, sir. Thank you.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na Waziri wa Kilimo na Masuala ya Ardhi wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, Dr. Ezzeldin Abustit, ambapo katika mazungumzo hayo waziri huyo pia ameahidi kushirikiana na Zanzibar katika kuliimarisha na kuliendeleza shamba la pamoja la kilimo la Jeshi la Kujenga Uchumi JKU liliopo Bambi, mkoa wa Kusini Unguja. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Misri imekuwa mshirika mkubwa wa Zanzibar katika kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo kilimo, ambayo ni sekta muhimu katika maisha ya Wazanzibari. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa azma ya serikali ya Misri ya kuendeleza mashirikiano katika uendelezaji wa mradi wa shamba la pamoja la JKU Bambi, ambalo ni ushirikiano kati ya nchi hiyo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, umeweza kuleta tija na maendeleo makubwa katika sekta ya kilimo. Hivyo katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuendeleza ushirikiano huo sambamba na kuzidisha mikakati kwa kuendeleza tafiti za pamoja katika sekta hiyo kwa lengo la kuzidisha uzalishaji mbegu, aina za udongo na tafiti nyinginezo katika vianzio vya kilimo. Aidha, Rais Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo mikakati iliyowekwa na SMZ katika kuimarisha sekta ya kilimo, hasa katika kuliendeleza na kuliimarisha shamba hilo sambamba na serikali ilivyojipanga katika masuala ya utafiti wa kilimo, ikiwa ni pamoja na kuipa kipaumbele taasisi ya utafiti pamoja na chuo cha kilimo kiliopo Kizimbani. Ameeleza kuwa kwa upande wa chuo hicho cha kilimo tayari kimeshaunganishwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kwa lengo la kupata mafanikio zaidi katika utoaji wa taaluma ndani ya sekta ya kilimo. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ametilia mkazo suala la mafunzo kwa wataalamu wa kilimo wa Zanzibar. Naye Waziri wa Kilimo na Masuala ya Ardhi wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, Dr. Ezzeldin Abustit, amemweleza Rais Dr. Shein azma ya serikali ya Jamhuri ya Kiarabu ya Misri ilivyokusudia kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta ya kilimo nchini. Katika maelezo yake, waziri huyo wa kilimo wa Misri amemweleza Rais Dr. Shein kuwa Misri inathamini uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya pande mbili na kueleza kuwa serikali ya nchi yake itauendeleza na kuimarisha ili uzidi kuleta tija na manufaa makubwa. Waziri Abustit ametumia fursa hiyo kumpa Rais Dr. Shein salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri, Abdel Fattah El-Sisi, ambazo salamu hizo pia amesisitiza kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya Zanzibar na Misri, huku akieleza kutambua juhudi zinazochukuliwa na serikali anayoiongoza Dr. Shein katika kuimarisha sekta ya kilimo. Ameongeza kuwa Misri itahakikisha inashirikiana na Zanzibar katika kuleta mapinduzi ya kilimo kwa kuweka kipaumbele suala la mafunzo kwa wataalamu, teknolojia ya kisasa katika kilimo pamoja na vifaa vya kilimo ili kuendana na kilimo cha kisasa na chenye tija. Pia waziri huyo wa kilimo wa Misri amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa Misri iko tayari katika kuyaunga mkono malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyoyaweka katika kuendeleza na kuimarisha sekta ya kilimo kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar na watu wake. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar A.mcheju.